بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Tunaendelea na daura yetu, الدورة العلمية الأولى، ambayo imejikita katika kusomesha kutubu Shafi'iyya katika usubuhi hii ya mwanzo au wiki ya mwanzo. Na leo baada ya salati alfajiri tulianza daura yetu kwa kutoa mwongozo pamoja na kueleza au utangulizi, kutoa utangulizi juu ya madhhabi ya Shafi'iyya. Kisha tukaanza kusoma matni ya Safinatu Naja ya Sheikh Sumair Al-Hadrami rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu. Sasa tumerudi kwenye kipindi cha pili, nitatumia dakika chache insha Allah katika kumalizia sehemu au kuelezea sehemu katika utangulizi ule, na sehemu hii itajikita kwenye kuelezea istilahati za Shafi'iyya kwenye vitabu vyao. Ukifungua kwenye vitabu vya Shafi'iyya ukivisoma utakutana na ibara iwe ni katika Nihayatul Matlab au katika Alwasit au Albasit au katika Alwajiz au katika Almuharrar au katika Minhaj au shuruhati za Minhaj kama Nihayatul Muhtaj ya Ar-Ramli au Tuhfatul Muhtaj ya Ibn Hajar al-Makki au katika Mughni al-Muhtaj ya Ash-Shirbini al-Khatib au nyinginezo katika shuruhati au Umdatul Muhtaj ya Ibn al-Mulaqqin. Ukifungua utakutana na baadhi ya maneno au vitabu vya Imam an-Nawawi vingine kama Rawdatul Talibin au Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab au kitabu Al-Hawi cha Imam al-Mawardi na vinginevyo. Mule ndani utakuta kuna maneno ya kiistilahi ambayo talib ilmi anatakiwa ayajue kwamba yanamaanisha nini. Tutataja baadhi. Wanaposema katika vitabu vyao kwamba kuna al-a'immatul mu'tabarun fi al-madhhab, al-a'immatul mu'tabarun fi al-madhhab, wanamkusudia Abu Bakr as-Saydalani, kadhalika Allama Ali as-Sinji, Abu Bakr as-Saydalani na al-Allama Ali Sinji na al-Imam Abu Muhammad al-Juwaini, baba yake Imam al-Haramain Abu Muhammad al-Juwaini. Kadhalika wanamkusudia al-Qadhi Hussein bin Muhammad al-Marruzi na al-Hussein ibn al-Hasan al-Halimi, al-Hussein ibn al-Hasan al-Halimi. Hawa ndio al-a'immatul mu'tabarun. Na ukisema al-ashab, kama qala al-ashab, wana istilahi hiyo pia wanasema inda al-ashab. Man hum al-ashab? Al-murad ni ashabu al-ara'i fi al-madhhab, ni wale watu wenye ara ndani ya madhhab, almuntasibuna ila ash-Shafi'i wa madhhabi, ambao wanajinasibisha na madhhabi Shafi'i, wanajinasibisha na Shafi'i na madhhabi yake. Hao ndio wanaitwa al-ashab. Kama al-imam, pia wanaitwa ashabu al-wujuh, kama inda ashabi al-wujuh, ashabu al-wujuh. Hawa miongoni mwao ni Abu Hamid Ahmad bin Muhammad al-Isfarayini, na kadhalika wanamkusudia al-Qaffal al-Saghir al-Marwazi. Al-Qaffal al-Saghir ndio yule wanamuita Abdullah bin Ahmad al-Marwazi.
Hao ndio wanaitwa ashabu al-wujuh. Wako wengi, nimewataja baadhi kwa kuchunga wakati. Ikifika saa 5:15 nitaliacha jambo hili, tugeukie kitabu insha Allah. Na akisema la ashabu almutaqaddimun ni wale ashabu alwujuhi wote ambao wako kabla ya karne ya 4, katika al-mi'atu rabi'a na walio chini yake. Na ashabu almutaakhirun katika istilahi ya Rafi na An-Nawawi ni wale waliokuja baada ya mwaka 400. Wanawachuoni waliokuja baada ya mwaka 400 kwenda juu ndio wale ashabu almutaakhirun. Ikiwa maneno hayo yamesemwa na Rafi'i au An-Nawawi, wanakusudia watu hao. Ikisemwa al-jadid, al-qawl al-jadid, tumeeleza ni ile kauli ya kifiqhi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala aliyoitaja wakati akiwa yuko Misri, imma kwa kuandika au kwa kutoa fatwa. Wapokezi wakuu wa al-qawl al-jadid, wapokezi wake wakuu wa al-qawl al-jadid ni al-Imam al-Muzani wa kusita, al-Imam al-Muzani, Ar-Rabi' bin Sulaiman al-Muradi, Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Jizi, nisba al-Jiza au al-Giza, na al-Buwaiti, na Hurma au Harmala, na Yunus bin Abd al-A'la. Al-Qadim ni kauli ya Shafi'i aliyotaja Baghdad kabla ya kufika Misri, imma kwa kutoa kauli au kwa kutunga. Na mara nyingi kauli hii al-Qadim inapatikana kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Hujja. Wapokezi wa kauli al-Qadim ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Karabisi, Abu Thawri Ibrahim bin Khalid, Al-Hasan bin Muhammad Az-Za'farani, tumewataja kunyuma, na huyu ndio athbat ashabi al-qadim. Ya al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alitaraja kuziacha kauli zake zile al-aqwal al-qadima aliziacha, na akawa anazuia watu wasizitumie tena, akasema la aj'alu fi hillin man rawa anni, sitamruhusu, sitamweka katika hili, katika uhalali yule atakayepokea kutoka kwangu kauli ya zamani. Lakini wanawachuoni wa Shafi'ia wakazitoa, wakazivua kauli 20, wakasema kwamba hizo kauli 20 pamoja na kwamba hii ni kauli al-aqwal al-qadima yufta biha bil-qadim wa yanusuna alaiha fi kitabi hasra, wanatoa fatwa kwa hiyo qadim kwa sababu ya kuwa ya madrak yake. Hizi ni katika baadhi ya istilahati za baadhi ya katika madhhabi ya Shafi'i. Pia wanasema tukisema tariqatul khurasaniyin almarawiz, mnafahamu tulishatoa maelezo. Tariqatul iraqiyin tushaieleza. Ikisema as-sahihu was-sahihu kadha, kusema kwenye minhaji au katika Umdatu Salik was-sahihu kadha mathalan, au as-sawab, wanakusudia ule wajhu, alwajhu arrajih min ara'i al-ashab as-sahih bis-sahih, huwa alwajhu arrajih min ara'i al-ashab, ni ule wajhi ulio na nguvu katika rai za al-ashab, kwa sababu kuna kitu kinaitwa wajhu, itaelezwa katika istilahati zao. Kwa hiyo ikisema kwamba hii ni sahihi, mukabili yake ni dhaifu. Na ukisema alwajhu almu'tamad maana yake au almu'tamad fi almadhhab ni kama kusema as-sahih fi almadhhab. Sema walmu'tamad fi almadhhab, ikisema hivyo ujue kuna kauli nyingine, lakini hiyo kauli nyingine ni dhaifu. Unanielewa? Ukiona kwenye kitabu kimeandikwa walmu'tamadu kadha au walmu'tamadu fi almadhhab kadha wasahihu fi almadhhab kadha, ukiona lugha hiyo almu'tamad au ukiona as-sahih, sawa, ziko lugha hizo, basi ujue hiyo ndio kauli sahihi, lakini kuna kauli nyingine ndani ya madhhabi hii, lakini kauli hiyo ni dhaifu, hutakiwi kufanyia kazi, Haifanywi kazi kwa sababu lidhaafi madrakihi, sawa. Na ikisema almashhur, nataja baadhi vingine na viacha, ni ile ar-ra'yu ar-rajih min al-qawlayn. Pengine Imam Shafi ana kauli mbili, sinatokea Hata ile Imam Ahmad tutajua kauli, tuambiwa kuna kauli sita mathalan, wariwayatu anhu, na riwaya kutoka kwake Imam Ahmad. Sasa al-Imam Shafi wakati mwingine ndani ya madhehebu yake na msimamo wake zikanukuliwa kauli hizi mbili. Nitakupigieni mfano ili mzingatie zaidi. Mfano ni masala ya usulu thawabi alqira'ati ila almayyit, kufika thawabu za kisomo kumfikia mayit. Kuna kauli mbili za al-Imam Shafi'i ndani ya madhhab, kuna khilafu na yeye ana kauli mbili, sawa. Sasa al-Imam an-Nawawi katika kuieleza akasema wal mashhuru annahu la yasilu, wal mashhuru fi madhhab ash-Shafi'i annahu la yasilu. Naelewa ibara kama hiyo. Na kauli iliyo mashuhuri kutoka kwa al-Imam Shafi'i ni kwamba haifiki Qur'ani au thawabu za Qur'ani hazifiki, hazimfiki mayit. Naelewa, msije mkaona maneno tu hayo. Hayo maneno yana maana kubwa. Maana yake ni kwamba aliposema wal mashhuru kwamba ni kuna kauli mbili kutoka kwa al-Imam Shafi'i, lakini hii inayotajwa hapa ya kuwa thawabu za kisomo hazimfikii mayit ndio yenye nguvu, na kuna kauli nyingine hiyo ni dhaifu. Umefahamu? Al-mashhuru الرأي الراجح من القولين أو الأقوال للإمام الشافعي. Isma mashuhuri ni rai iliyo na nguvu miongoni mwa kauli mbili au kauli nyingi za al-Imam Shafi'i. Idha kana al-ikhtilafu baina al-qawlayn dha'ifan farrajih min aqwali ash-Shafi'i huwa al-mashhur wa yuqabiluhu al-marjuh. Na inaikalia mukabili yake badala ya, yani uelekea wake inaipinga kauli hiyo, kauli ambayo inaitwa iliyo dhidi yake ambayo itakuwa ni al-marjuh. Umeelewana? Kwa hiyo ukishaona mahali kumeandikwa wal mashhuru fi al-madhhab ash-Shafi'i kadha, wajua kwamba kumbe al-Imam Shafi'i katika hili pamepokewa kuna kauli zaidi ya moja, hii ndiyo yenye nguvu. Umeelewa? Kwa hiyo mtakiwa mtaamali na hivyo na vitabu vya Shafi'ia. Haya, itosheke na haya. Maelezo mengine insha Allah tutakuja kuyatoa tukipata wasaa kuhusu hizi istilahati na mingineyo ambayo yanafafanua madhhab ya Shafi'i. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea na kusoma kitabu chetu Safinatun Najah cha al-Imam al-Allama Sheikh Salim bin Abdullah ibn Saad.